Mbio hawafaulu katika riadha, wala wenye nguvu hawashindi vita, wenye msala hawapati chakula, wenye akili hawatajiriki, wala wenye ujuzi hawapati vyeo, lakini wakati na bahati wapata wote pamoja. I realize another thing that in this world, fast runners do not always win the race, and the brave do not always win the battle. The wise do not always earn a living. Intelligent people do not always get rich, and capable people do not always raise to high position. But luck happens to everyone. Everlasting Father, in the name of Jesus Christ, I say thank you because of your word. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mungu wa mbinguni ulionitoa pale KPA, nilifungiwa nyumba ya mabati ya 1,200, ukanitoa pale na ukaitimes ikakuwa 12,000. Ninakuinua Jehova, ninakubariki, asema asante, asante Jehova. Walikuwa wamenitupa waona nikiangamia, bali ukanishika mikononi mwako. Ninajua utashika mtu kwa hii nyumba, utashika mtu kwa hii nyumba. Oramashataramase. Utashika tu mtu. Pastor Josephine ametabiria watu, nami kama mtumishi wako I support that. I support that. Bwana, hata juzi nikawa ninaishi nitapata ngari, nikaishi wakati wa kubarikiwa na ngari umefika. Naomba Bwana uachilie hiyo neema juu ya mtu, achilia hiyo neema juu ya mtu, achilia hiyo neema tu juu ya mtu. My Father, my God, achilia hiyo neema. Waliotucheka, waliotuchekelea wakaona tunang'ang'ana huduma, imefika muda na masaa ya kuinuliwa. Hii ndege imeanza kuvaa juu. Wakati umefika mtu akatumike kwa hii nyumba na anointing ya juu. Asante, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Baba, asante kwa anointing, asante kwa kibali, asante kwa neema, asante. Ushatala mazinga. Maandiko inasema ya kwamba tena nimeona kitu kimoja hapa duniani kwamba wenye mbio hawafaulu katika riadha, wala wenye nguvu hawashindi vita, wenye busara hawapati chakula, wenye akili hawatajiriki, wala wenye ujuzi hawapati vyeo, lakini wakati na bahati wapata wote pamoja. Kuna neema inaenda kuachiliwa katika maisha yako. Ani akasema ya kwamba wenye mbio sio wao walishinda riadha, si wenye mbio walishinda, hata viwete walishinda. Kumbuka wale four lepers wakasemezana, tukikaa hapa tutakufa na njaa, tukienda katika kambi ya Washami watatuangamiza. Lakini wakasema hatutarudi kwa kambi ya Israeli, tutakufa na njaa, tuende kule kwa Washami ili tuone ni nini itatendeka. And the Bible says when they started walking, the Lord intervened. Bwana akaingililia hatua zao. Ni kwa maana si wenye mbio wanashinda riadha. These people they were four men with leprosy, but when they start walking toward the army of the Syrian army camp, the Bible says God intervened to their steps.
Wajeshi ya Washami wakasikia wanajeshi vikundi vinne wanakuja kuwashambulia, wakakimbia wakaacha kila kitu, ili neno litimie inayosema si wenye mbio watakaoshinda riadha, si wenye vita watakaoshinda vita. Oh my Father, nataka nikuambia kwamba hautatajirika juu ulisoma, hautatajirika juu kwenu kulikuwa na matajiri. Utatajirika ni kwa maana bahati huwapata wote. Kuna neema ya Mungu inakuangukia, bahati ya Mungu inaenda kuangukia mtu na anaenda kuinuliwa. Kuna kibali kinaenda kuachiliwa katika maisha yako.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Oh, haleluya. Supatie Yesu sadaka nzuri ya makofi. Oh, shakatalamazekete. Maandiko inasema ya kwamba wala wenye nguvu washinde vita, si wale wako na nguvu watashinda vita. Daudi na Goliathi wakakutana. Goliathi alikuwa mzito, alikuwa na mkuki wa kilo 9. Akaambia Daudi, tukutane nikuangamize na nyama zako nitupie ndege wa angani. Lakini Daudi akamwambia, unaona niko mdogo, kwa maana maandiko inasema si wenye nguvu watakaoshinda vita, bali ni walio na neema ya Bwana. Daudi akaambia Goliathi, tukutane ili nikupige na nikutupie nyama zako ndege wa angani, ili dunia nzima ijue kwamba Mungu wa Israeli ndiye Mungu. Walipokutana, Daudi akarokota mawe akaweka kwa kombeo, kwa maana Daudi alisimama na hii neno inayosema ya kwamba si wenye vita, si wenye nguvu watashinda vita, bali ni walio na Bwana. We are going to overcome because we have God. We are going to win at the battle because we have the anointing of Holy Spirit. We are going to survive Nairobi because si kwamba tuko na mabarua, lakini tuko na neema ya Bwana. Si jina la Bwana litukuzwe. Mupatie Bwana sadaka ya makofi. Wakati Daudi alikutana na Goliathi, Goliathi akawekwa chini, Wafilisti wakakimbia. Naona walikimbia wakiulizana, umewaiona kitu kama hiyo? Kijana mdogo anaua baba yetu, anaua askari wetu, komanda wetu, anaua Goliathi. Ni kwa maana maandiko ilikuwa imesema ya kwamba si wenye nguvu watakaoshinda vita, bali ni walio na Bwana. Oh my Father, oh my God. Hapo Eunice unasimama, naona malaika wa Mungu. Oshakatalamazekete. Naona malaika wa Mungu. Oh my Father. Wala wenye busara hawapati chakula. Hautapata chakula ni kwa maana uko na busara. Wakati wa mkutano wa Yesu Kristo kulikuwa kijana ako na mikate mitano na samaki wawili. Wakati Yesu alitafuta chakula ilipatikana kwa ule kijana mdogo, haikupatikana kwa wenye hekima, haikupatikana kwa wenye nguvu, ilipatikana kwa kijana, ili Mungu aibishe walio na hekima kwamba si wenye hekima watakaopata chakula. Chakula ikapatikana na kijana mdogo. Wakati Yesu Kristo aliombea hiyo mikate mitano na samaki wawili, ililiwa na watu 5,000, kama hatujahesabu wanawake na watoto. Only men, they were 5,000. Ilifanyika ili itimia kwamba si wenye nguvu, si wenye hekima watapata chakula. Na kutabiria hivi, nyumba yako itakosa chakula. Na kutabiria hivi, si kwamba ulisoma ili upate chakula. Kama wasomi wanakula kile chakula, akina Kindiki wanakula, maminista, kile chakula tunaenda kukula. Kwa maana Bwana anasema si wenye hekima watapata chakula. Chakula inahama kwao, inakuja kwa watoto wa Mungu. Pokea neema sasa, pokea neema sasa, pokea neema. Rimakata rabosekete lepazaya, in the mighty name of Jesus Christ. Oh my Father, oh, wenye akili hawatajiriki, hata wenye akili Hawatatajirika, wewe ndio utatajirika. Wala wenye ujuzi hawapati vyeo, lakini wakati na bahati hutendeka kwako. Kuna watu wako na macertificate ya madigrii, ile kazi wanafaa kupata hawatapata. Ni kwa maana maandiko inasema si wenye vyeo watapata kazi, bali ni watoto wa Mungu walio na neema ya Mungu. Na kuombea hivi, ukitoka kwa hii nyumba leo, utembee na neema ya Mungu ikuingize kwa ofisi fulani, ikuingize kwa kampuni fulani, na upate kazi nzuri iliyo na mshahara mzuri, kwa maana sio wenye vyeo watapata kazi nzuri. Oh, Ramazekete, oh my Father, oh, wenye akili hawatajiriki, wajinga ndio watatajirika. Sasa kama watu hawakuaminika, wala wenye ujuzi hawapati vyeo. Yaani wewe ndio na ma certificates hawatapata vyeo, wewe ndio utapata vyeo. Nataka nikuambie hivi, juzi mtoto wangu akatoka kwa shule akaja akaambia mama yake, "Mama yangu, leo tulikuwa tunaulizwa," yule baba yake alimaliza form 4, watoto wakainua mikono. Ndio mtoto wangu Susan hakuinua mikono kwa maana anajua mama yake alifika class 8 na baba yake ndiyo mwisho alifika 7. Sasa wakati huo Susan hakuinua mkono, lakini nataka nikuambie, wakati hawa wamesoma wakaulizwa, "Mnakaa nyumba saizi gani?" Wakasema single. Susan akawachekelea. Kwa sababu gani? Si wenye vyeo, si walio na certificate wataishi kwa manyumba makubwa, bali ni watoto wa Mungu waliye na neema. Pokea neema ya Bwana, pokea kibali cha Bwana. Receive the grace of God, receive the anointing of God, receive the favor of God in the name of Jesus. Juzi nilikuwa naomba Mungu nipatie a partner, kwa maana mapartner wale wa kitambo wamechoka. Nikaona mama akatokezea akanibariki, nikalipa my rent. Huyo mama nilikuwa nasema ni wa US, kumbe ni wa London. Bwana akatoa someone all the way London. Huwa anasema watu wa London ni wachoyo, lakini Bwana akatoa mtu London kwa ule mtu hajasoma. I want to tell you something. The Lord is able to lift you now. If you believe, before next month, the way Pastor Josephine prophesied to you, you will get a lot of money. Not you alone, even me. Not you alone, even me. I am trusting God. Somebody to send me 100 US dollars so that I may buy a big car and I may buy the land of church. Praise be to God. Praise be to God.
Amen.
The Bible says, chance and good luck happen to each and every one. Today I declare luck will happen to you. Kama hukusoma, today the luck will happen to you. And the luck is the grace of the Lord. It's an unmerited grace. Favor is unmerited grace of the Lord. It's going to come upon your life and your life will change. I tell you, your life will change completely. You will never struggle again.
Amen.
Oshakatalabazuka leparabosa. Juzi nimepitia pale nikitaka kununua mshipi, nikaingia duka kama 10 hapa Pipeline, kwa hii barabara. "Unauza mshipi eh?" Inaleta ni ngapi? 150, 250. Nikamwambia mzee, nataka mshipi ile ya 1,200. Nikaenda duka ingine, "Uko na mishipi?" Naletewa mishipi inakaa hii. Hii ni 250. Naambia mzee, uko na kichwa mbaya. Mimi nataka mshipi mzuri. Ile inafungwa na Kalonzo Musyoka. Nataka mshipi mzuri. Na kutabiria, pokea neema. Watu wa Pipeline kwa biashara zao wanaleta vitu ovyo ovyo. Ile mshipi ukifunga nguo ukihubiri inateleza.
Naanza kuona pasa kila saa nafunga mshipi, ni kwa sababu niko mshipi badia na kutabiria kwamba pokea neema ya Mungu, pokea kibali cha Mungu kutoka leo, pokea manguo kutoka leo, pokea neema kutoka leo, pokea kibali. Ama kwa hiyo nyumba unakaa, ama kwa hiyo nyumba unakaa, hama kwa hiyo nyumba unakaa, hama kwa hiyo maisha unakaa.
Amen. Amen.
Bwana aondoe hiyo chakula unakula. Bwana aondoe hiyo jiko iko kwako ya makaa. Unafanya ploti yote ikuwa na oxygen. Ni kama kwa ploti nakaa kuna mama kila saa nikipanda stairs anawakisha jiko, nikipita siku. Nauliza huyu mama anakuja hapa. Kuna jiko ya 25,000 inaitwa nini? Inaitwa nini?
Oven.
Iko na mahali kwa kupika keki, iko na mahali ya kuchoma mahindi, iko na mahali ya kuchoma nyama. Pokea neema katika jina la Yesu. Unaniambia ati token haiwezi token haiwezi kanja. Unaniambia token. Ah, sasa hiyo jiko inakula token. Utabarikiwa. Hapa tumekuja, nimeuziwa hii nyumba, si nyumba, nyumba nimekodisha. Mtu alikuwa hapa ameweka token 70, akaniambia nataka ngiri 1 na mia nikampea ngiri kwanza, tunatumia. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Si kuweka tu token tukiendelea na ibada inaisha. Kutoka leo Eunice, utakuwa unasimama pale unaweka token ya ngiri 1 na unatoka hapo na unaona Mungu. Oh my Father, pokea neema hiyo. Tunakataa kung'ang'ana, tunakataa kung'ang'ana, tunakataa madeni, tunakataa umaskini, tunakataa kuombaomba, tunakataa kufungiwa nyumba. Kila tarehe 5 ikifika ni wewe caretaker atakuona. Tunakataa katika jina la Yesu, na tunatangaza kibali cha Bwana kitendeke kwa maisha yako. Oshatalabashekete leparabo. Umeharibu vijana, umeharibu. Kuna ile tulianza nao tukianza popote niendapo
Hadi siku
hata siku
ya mwisho.
Nariraga ngaruta maithori ũrĩa Ngai kaĩ rĩtwa rĩakwa rĩacenjirie. Ũnjomwe waĩ na kiugo kĩa Ngai niwe wanjĩrire Ngai ndariganĩragwo. Nililia nikatoa machozi, nikauliza jina langu lilibadilishwa. Mhubiri mmoja aliye na neno la Mungu aliniambia Mungu hawezi kusahau. Mungu hawezi akakusahau. Mungu hawezi akakusahau. Kuna siku nilikuwa nauliza hata mke wangu ananiuliza, kwani tulisaulika? Kwani tulisaulika? Kwani tulisaulika? Nikamwambia hatujasaulika. Kwa maana tukikula chakula nzuri kabisa ilikuwa ni omena, ndio sasa tumekula nyama kama matumbo, sasa tumechinja kabisa. Mke wangu akaishi akiniambia, tukafika mahali akaulizwa, kwani uligonjeka? Kwa sababu ya afya yake haikuwa nzuri. Nikawa tunaimba hiyo wimbo ya Pastor Ng'ang'a inayosema nililia na Kikuyu. Nikauliza Mungu, kwani ulisahau na mimi? Mungu akaniambia mimi huwa siwezi kusahau.
Nataka nikwambie Mungu hawezi kusahau. Eunice, Mungu, kuna kitu umeongea vitu zikanitia moyo, kasema utafunga hata wiki mzima, uhakikishe kile pasta wako anataka amepata. Bwana anasema imepatikana. Kutoka leo, kutoka leo, your life will never be the same again.
Amen.
Kutoka leo, your life will never be the same again.
Amen.
Your lifestyle will never be the same again.
Amen.
Kuvaa kwako itakuwa ya kawaida.
Amen.
Ile nguo utakuwa unaiona kwa botiki ukiitamani, Bwana ataachilia neema, utainunua.
Amen.
Pokea hiyo neema katika jina.
Amen.
Ushakata la baba, hakuna Mungu mwingine